Naam, uhali gani mtazamaji wa YOA TV popote pale ulipo na unapoendelea kututazama, majina yangu ni Yosia Mwana Emmanuel. Leo tupo jijini Dodoma. Awali ya yote, kwanza tunamshukuru Mungu alitusafirisha salama kutoka mkoani Singida mpaka kufika hapa katika maeneo haya ya jiji la Dodoma, hapa mtaa wa Nzuguni B, na moja kwa moja tumefika katika viwanja vya kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG hapa Nzuguni B. Na kikubwa ambacho kimetuleta katika maeneo haya ama katika viwanja hivi, tunakuletea exclusive interview. Interview inayomhusu kijana mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia ni mandaaji wa muziki wa Injili anayejulikana kwa jina la Jackson Simon Yohana. Tunaenda kuzungumza naye mengi sana siku ya leo, lakini kikubwa ambacho nataka tupige story sisi pamoja naye ni kuhusiana na harakati zake hizi za uimbaji, na natumaini wewe pamoja na sisi tutaenda kujifunza mengi sana kuhusiana na huduma hii ya kumtumikia Mungu ambayo amekuwa akiifanya hapa katika maeneo haya ya Dodoma hapa Nzuguni B. Tutazungumza naye mengi sana. Mimi ni Yosia Mwana Emmanuel, kama nilivyokwisha kujitambulisha awali, nipo na mpiga picha wangu Mr. Barman. Endelea kufuatilia YOA TV. E bwana, kama tulivyokujuza ama nilivyokujuza awali ya kwamba nipo na Jackson Simon Yohana kutoka hapa jijini Dodoma, makao makuu kabisa ya nchi ya Tanzania. Kaka, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Kwanza hongera sana kwa huduma ambayo umekuwa ukifanya hapa Dodoma.
Shukrani sana.
Awali ya yote sisi tunashukuru sana kwa kutupokea ama kutukaribisha katika ofisi yako. Natumaini tumefika hapa salama, tumekula, tumeshiba, umetukirimu vizuri sana. Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Amina.
Lakini kikubwa ambacho tunataka tuzungumze na wewe ambaye pia msikilizaji anatamani kufahamu, hasa tunataka tumfahamu Jackson Simon ni nani?
Okay. Kwanza kabisa kabla sijasema chochote nipende kuwashukuru YOA TV kwa kufika hapa Dodoma. Kama ulivyotangulia kusema, kwa majina yangu naitwa Jackson Simon Yohana. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, pia ni producer, mzalishaji wa mziki wa Injili.
Msikilizaji ama mtazamaji anayekutazama anatamani kujua Jackson ni mzaliwa wa wapi, lakini pia ni mtoto wa ngapi kwenye familia katika kuzaliwa?
Okay, mimi nimezaliwa, nimetoka kijiji kimoja kinaitwa Ibaga. Wakati huo ilikuwa ni wilaya ya Iramba, nadhani kwa sasa hivi ni wilaya ya Mkalama.
Kalama, yes.
Pia mimi ni mtoto wa pili kuzaliwa kwenye familia yetu. Wa kwanza anaitwa Yohana, mimi ni wa pili kati ya watoto watano wa mzee Simon Yohana.
Kati ya watoto wangapi? Ilikuwaje mpaka leo hii Jackson ni producer tunamuona hivi, lakini pia ni mwimbaji tunamuona anaimba kwenye matamasha makubwa. Safari yako ya uimbaji na safari yako ya production ya muziki wa Injili ilianzia wapi?
Safari yangu nimeanzia mbali kidogo. Nakumbuka nimeanza nikiwa mdogo sana. Kwanza kabisa kabla ya chochote nilikuwa bado mdogo, lakini nilikuwa na ile napenda sana uimbaji. Kwa hiyo kabla sijaanza huduma ya uimbaji nilisikia ndani yangu kama kuna wito wa kutaka kujua zaidi kuhusu kupiga gitaa. Yaani nilikuwa navutiwa nikisikia watu wanapiga mziki. Kwa mfano pale Ibaga kuna kanisa moja walikuwa wanaita KKT. Kwa hiyo nikisikia tu kuna muda wanafanya mazoezi ya vyombo, na mimi nilikuwa naenda kuangalia. Kwa hiyo nilisikia ndani yangu kwamba yani navutiwa na vile nikisikia gitaa na nini. Kwa hiyo huduma yangu au safari yangu ilianza kwa namna hiyo, baada ya kuwa nina mzigo sana ndani yangu. Nikawa nimeongea na baba kwamba mimi nina mzigo sana wa kutaka kujifunza vyombo, kujifunza mziki.
Muda huo ukiwa na umri gani?
Umri sikumbuki sana, lakini nakumbuka nilikuwa kama darasa la tano hivi.
Okay, ukamweleza baba pale, eh?
Yeah. Nikamweleza baba. Baada ya kumueleza, Nashukuru mzee alinisikiliza, akawa amepeleka wazo kwa mchungaji. Baada ya kupeleka wazo hilo kwa mchungaji kwamba bwana, mtoto wangu nyumbani ananililia kila siku, anahitaji kujifunza mziki.
Kipindi hicho mlikuwa ni washirika wa kanisa fulani
Yeah, tulikuwa ni washirika wa kanisa la TAG kwa mchungaji Jackson Mgelwa Ibaga.
Ibaga.
Kwa hiyo mzee alipopeleka hilo akaliwakilisha, kiukweli akawa ameleta nyumbani gitaa aina ya bass 4 string, ilikuwa na nyuzi 4. Kwa hiyo alileta baba yangu, alikuwa na elimu kidogo ya mziki, ingawa hakuwa amesomea, hakuwa mtaalam sana. Kwa hiyo akawa ameniletea, nikawa najifunza pia na yeye akawa ananielekeza vile ambavyo alikuwa anafahamu kipindi kile.
I see. Sasa kumbe mwalimu wako wa kwanza kwenye mziki alikuwa ni baba yako.
Yeah, alikuwa.
Ndiye aliyekuwa mwalimu wa kwanza kabisa kufundisha mziki.
Ndio.
Na kipindi hicho ulikuwa unasoma, uliwezaje kumaintain mziki pamoja na masomo, na elimu yako iliendelea mpaka kiwango gani cha elimu?
Kiukweli kwa vile nilikuwa na mzigo. Nilikuwa na mzigo kabisa ndani wa kutaka kujua, maana nilikuwa napenda sana, yani nilikuwa napenda sana nikiona watu, yani nikisikia kuna mkutano mahali fulani au nikisikia kuna mkutano labda kwa hapa tuko Dodoma, nikisikia huko Chamwino, nina uwezo wa kutoka hapa kwa miguu mpaka Chamwino.
Kutoka Ihumu hadi Chamwino unaweza ukatembea kwa mguu kufuata mziki.
Yani kufuata tu mziki, nikienda nikisikia bezi wanapiga hivi natoka na hiyo toni au ile waliokuwa wanapiga nayo kichwani naimba nayo. Nikishafika nyumbani kwa sababu kuna gitaa naenda nafuatisha napiga.
Yaani ulikuwa na kipaji pia, maana kuiga sio kitu kidogo.
Na wakati huo nikiwa shule ya msingi na niliweza kumaintain yote huku najifunza mziki pia shuleni. Mungu alinisaidia, nilikuwa na akili nyingi sana kipindi hicho shule ya msingi, yani unitoi wakati huo kwenye namba 1, 2, 3 mwisho.
I see.
Ya, na wakati huo mwalimu wangu mkuu alikuwa anaitwa Mwalimu Saleh. Kwa hiyo nilikuwa nafanya vizuri pia shuleni na nafanya vizuri pia kwenye kujifunza mziki.
Sawa, kwa mantikio support ya wazazi kwenye masuala yako ya mziki na elimu ilikuwa ni kubwa sana.
Yeah.
Sawa, safari yako ya elimu ilienda mpaka ikafikia level gani ya elimu?
Mimi nilishia form 4. Form 4 nimemalizia shule ya sekondari Kizaga. Kilichonifanya nikatoka shule ya msingi Ibaga mpaka kwenda kumalizia masomo yangu shule ya sekondari Kizaga, tulikuwa tumefunga shule. Nakumbuka kipindi hicho tayari nimeshaingia sekondari ya Ibaga. Sekondari hiyo walikuwa wanaita Kibela. Kwa hiyo nakumbuka nikiwa niko form 1 kuelekea form 2, nikiwa nipo kwa mchungaji Jackson Mgelwa. Bibi yangu ambaye ni mama mchungaji akawa nikamuomba, kuna kijana mmoja Kiomboi, ni mtoto wa mchungaji Yona Suleiman, alikuwa anaitwa Samueli kipindi hicho, nikaambiwa kwamba yupo nyumbani. Kwa hiyo mimi nikawa nimemuomba niende kwa mtoto wa Yona ili nikapate ujuzi zaidi. Wakati huo naelekea form 2.
Ulikuwa ujuzi wa pre-form 2 ama ulikuwa ni ujuzi wa masuala ya muziki?
Na ilikuwa ni ujuzi, kupata ujuzi wa masuala ya mziki. Kwa hiyo aliponiruhusu sasa nikawa nimepanda gari. Alinisafirisha kuelekea Kiomboi, lakini wakati naelekea Kiomboi nikapata taarifa kwamba yule mpendwa ambaye naenda pale, yule ambaye naenda kunifundisha ameondoka, yuko Mwanza. Kwa hiyo baada ya kuambiwa yuko Mwanza, ndio akaniambia shukia hapo Misigiri, utaenda kupokelewa na mtoto wangu Sayuni Jackson ambaye yeye alikuwa ameolewa hapo, alikuwepo hapo Misigiri. Kwa hiyo nilipoenda pale Misigiri, nikafika pale wakanikaribisha, nikaabudu kanisani. Sasa baada ya kuabudu pale kanisani, kuna baadhi ya huduma ambazo waliniruhusu kuzifanya. Nakumbuka nilipiga vyombo vya mziki na ndicho tu nilichokifanya, nilikuwa sijaimba hata kuimba. Walinipa gitaa nikawa nimepiga. Kwa hiyo baada ya kufanya huduma hiyo, watu wa pale wakawa wamebarikiwa walivyoniona, walivyoona kipaji nilichokuwa nacho. Kwa hiyo Wakasema kwamba huyu kijana tukiwa naye atatufaa, tukakilea kipaji chake atakuja kutufaa kwa baadaye. Kwa hiyo muda huo nipo form 1 naelekea form 2.
Ndio huo upo form 1.
Kwa hiyo wakawa wamenipenda kwa kweli, wakawa wameongea na mimi nikakubali kwamba wakataka wanichukue sasa nihamie hapo, wanihamishe kutoka shule ya sekondari Ibaga, nihamie shule ya sekondari Kizaga.
Na hiyo ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa ni 2014 kuelekea 2015. Yeah, kwa hiyo wakawasiliana na baba yangu na pia wakawa wamewasiliana na mchungaji ambaye alikuwa akinilea, ambaye alikuwa anaitwa Mchungaji Jackson Mgelwa kama nilivyosema. Kwa hiyo baada ya kuwasiliana nao wakakubaliana, wakafanya process za kunihamisha, wakanihamisha,
Ukaingia Kizaga kwa tiketi ya uwepo wako wewe kanisani Misigiri ili uendelee kutumika kupiga vyombo.
yeah, ili niendelee kutumika kupiga vyombo. Pia nadhani hata wao walikuwa na target ya kwamba tulee kipaji cha huyu kijana. Kwa maana nilikuwa na kipaji cha kupiga vyombo vyote na pia kufundisha kwaya.
Bwana, manake ukaanza kufundisha kwaya. Ilikuwa ni kanisa gani lile?
Ni
Misigiri pale.
TAG Misigiri ndio.
Manake kutoka 2014 kuelekea 15 pale ukakaa kwa muda gani pale ukiwa unafanya ile kazi au ile huduma?
Kutoka 2000 na
14 kuelekea 2015 ulipofika Misigiri, ulikaa kwa muda gani ukiwa unafanya ile kazi pale ya kufundisha kwaya?
Mimi kiukweli nilivyoenda pale sikuchukua muda mrefu sana. Maana tulikuwa tumefunga kuelekea form 2, ile likizo ya mwezi wa 12 ndio nilioenda hapo Misigiri. Kwa hiyo baada ya watu hao kuona huyu kijana tukimchukua atatufaa, wakawa wamefanya prosesi za kunihamisha. Kwa hiyo form 2 nimeanzia hapo shule ya sekondari Kizaga.
I see.
Yeah.
Na umekaa hapo mpaka ulipomaliza kidato cha 4.
Yeah.
Yaani kutoka 2015 maximum umemaliza 2017 form 4. Bwana, na muda wote ulikuwa ukisoma huku unaendelea kufanya kazi ya kufundisha, hayo yote ulikuwa unawezaje kuyamanage mzee?
Niweza kwa msaada wa Bwana.
Bana, hongera sana.
Asante sana.
Sasa safari yako ya elimu mara baada ya kumaliza kidato cha 4 ilikuwaje?
Mimi baada ya kumaliza kidato cha 4, safari yangu ya kuendelea na masomo ya elimu ya darasani, ikawa nimeishia hapo.
Kwa nini? Kitu gani kilikusababisha wakati awali ulisema performance yako shule ilikuwa nzuri sana,
Ukweli mimi nilikuwa na akili nyingi sana kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari, lakini kitu ambacho kilikuja kunifanya nikaishia form 4, nilipofika form 2, form 3 kuelekea form 4, nilishangaa tu, yani akili na moyo vikahamia kwenye mziki,
darasani vikaondoka?
darasani vikaondoka. Yani wakati mwingine naweza nikaenda nikaingia darasani akili zinawaza mziki.
I see.
Kwa sababu hata nikiwa shuleni mimi nilikuwa ni mpiga biti wa shule, mpiga mziki wa shule. Nakumbuka nilikuwa napigia biti UKWATA, sijui Kasfeta. Pia nilianza kufanya shughuli za kurekodi kabisa kurekodi matukio ya video, nikawa na yaunganisha unganisha napata video kabisa kamili. Mimi nilianza kushuti video kwa kutumia simu na nikiwa shuleni.
Kumbe hata pia masuala ya video production nako upo.
Nipo.
Bwana, hongera sana kwa kipaji hicho. Sasa turudi hapa sasa kutoka pale Misigiri ama ulipokuwa awali ama wilaya ya Iramba mpaka leo hii upo Dodoma.
Asante. Yeah.
Ni kitu gani hasa ambacho kilikufanya sasa utoke pale uachane na wale ambao walikuchukua kutoka Mkalama wakakulea kimziki, umekuwa umefanya nao huduma na sasa hivi leo hii upo Dodoma? Safari yako hapo katikati ilikuwaje?
Safari yangu ya kutoka ya Misigiri kuja Dodoma kiukweli haikuwa jambo dogo.
Kivipi?
Yaani haikuwa rahisi kutoka Misigiri mpaka kufika hapa Dodoma. Kwa sababu ukiangalia pale Misigiri ni watu ambao wamenilea huduma. Hapo kanisani walikuwa yani vyombo waliniachia mimi, maana ukiangalia nilikuwa napata experience kubwa sana kwa sababu nilikuwa na vyombo pale. Mimi nilianzia hata mambo ya production ya hapo Misigiri. Walinipa uhuru mkubwa sana. Kwa hiyo nilikuja kuanza kufanya production za kurekodi nikiwa natumia vyombo vya pale kanisani. Nilianza kutumia mixer, nikawa baadaye wakanunua kinanda, nikatumia kinanda. Kwa hiyo yani ukiangalia hata vyombo ambavyo walikuwa wananunua pale kanisani walikuwa wananunua sababu yangu. Inawezekana Mungu alikuwa anawatumia, wananunua vyombo, wananunua kwa ajili yangu. Kwa hiyo hata nilipotaka kuondoka haikuwa rahisi. Kwa ni jambo gumu kidogo. Nakumbuka nilifunga vyombo kwenye gari, niliita gari lori, nikapakia vitu.
Ngoja kidogo, ulipakia vitu vya kanisani ama baada ya kuendelea kufanya na vitu vya kanisa kuna vitu vyako ulivinunua pale
Okay. Nilinunua vyombo vya kwangu,
kupitia vile vya kanisani?
kununua kupitia vyombo vya kanisani.
Maana uliendelea kufanya kazi ukazalisha, baadaye ukawa unapata vyombo vyako.
Yeah, nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa natumia vyombo vya kanisani kwa maana ya kwamba napiga beats, pia nikirekodi, mtu akihitaji gitaa, nilikuwa natumia vyombo vya kanisani.
I see.
Yeah.
Bana sawa, ukafunganisha vyombo kwenye roli, ikawaje hiyo?
Nilipakiza vyombo kwenye lori, vyombo vyote vya nyumbani na vyombo pia vya ofisini, kwa sababu nakumbuka ni walikuwa wamenipa chumba hapo kanisani ofisini kwa mchungaji. Kwa hiyo nikawa nimetoa hivyo vyombo vyote mle ofisini na bado vya nyumbani kule nilikopanga, nikaenda nikavichukua vyote, nikapakiza kwenye lori. Sasa nasema ilikuwa ni ngumu kwa sababu nilikuwa nashindana. Kwa hiyo baada ya kuwa nimevipakiza kwa mara ya kwanza, roho ilikataa. Nadhani pale ni kama nilivyosema, haikuwa rahisi, kuwa ni ngumu.
Kuna mvutano wa nafsi.
Nikaona mvutano, sasa tukawa tunashindana. Kwa hiyo nikamwambia driver anishushie vyombo. Nashukuru dereva akawa mtiifu, tukawa tumevishusha vile vyombo vyote. Na baada ya kuvishusha ikabidi nivipeleke tu kwanza vyote nyumbani, kwa kuwa pale ofisini nilishaviondoa.
Na muda huo unavifungasha vyombo unasema unaenda Dodoma, target yako ilikuwa unaenda Dodoma wapi? Ulikuwa unafikia wapi? Au tayari kuna connection gani ilishaunganika pale kwako?
Okay, tayari connection nilishakuwa nayo kwa sababu Dodoma haikuwa mara yangu ya kwanza kufika kwenda. Nilikuwa nikienda mara kwa mara. Kuna wakati nilikuwa nikitwa kwenda kufanya huduma za uimbaji na pia kwenda kupiga mziki. Yeah, kwa hiyo tayari nilishakuwa na connection na nikakutana na watu wengi tu, wengine wakubwa, waimbaji wakubwa. Kiukweli walishanishawishi kabla sijaondoka pale Misigiri, lakini mimi nilifanya moyo kuwa mgumu, ni sikutaka kuondoka pale Misigiri.
Ikawaje sasa leo hii tunakuona tena Dodoma wakati ulishashusha vyombo na kwa mujibu wa story yako?
Kiukweli kitu ambacho kilinifanya nikaondoka Misigiri, siku moja nikajaribu kukaa na kufikiria, kwa sababu watu wengi sana walinishawishi, wengine waliniambia Jackie, ondoka huko, kuna moja mbili tatu. Mimi nilipokaa nikajaribu pia kumwomba Mungu na kupiga tathmini zangu. Nikaona kwamba nikapata tu msukumo kwamba moja, unajua sehemu za mijini ni tofauti na kijijini. Mjini kuna fursa nyingi tofauti tofauti kubwa, na pia mjini unakutana na watu ambao ni sijui nisemeje. Mjini unakutana na watu wengi tofauti tofauti, kwa hiyo unapata challenge tofauti tofauti hata kwenye huduma yako. Kwa hiyo nikaona kwamba fursa ni kubwa mjini tofauti na kijijini. Pia ukiangalia hata kazi ambazo tunazifanya, mimi nafanya kazi ya production ya muziki, napiga biti, nafanya kazi za video. Sasa mtu wa kijijini mwingine anakuja anakwambia mimi nina 20,000, mimi nina 30,000, naomba nirekodie. Na wakati huo huo tayari Dodoma kuna kazi zingine nilikuwa nikienda kufanya au nikija kufanya huku napewa laki, laki na nusu. Sasa nikaona mjini kwenye maisha sio sawa na kijijini.
Sawa.
Yeah.
Na tangu umeanza kufanya hii kazi, labda haujawahi kwenda kusomea labda chuo chochote cha mziki kujiendeleza zaidi ya kipaji chako wewe mwenyewe, au kuna sehemu uliwahi kupita ukagusagusa?
Hapana, sijasoma.
Yasoma sehemu yote ya mziki, maana ni kipaji tu kinaendelea kufanya kazi mpaka sasa.
Sija. Hii ni kipaji. Yeah.
Sawa, labda ni fursa gani ambayo tangu umeanza kufanya hii huduma unaona unajivunia kwenye hiki ambacho unakifanya? Ni mafanikio gani ambayo imekupatia yaani mpaka mwenyewe unaona hii kazi ama hiki kipaji alichonipa Mungu, unajivunia kwenye kipi kwenye hii kazi unayoifanya?
Mafanikio yapo ni makubwa sana. Moja, mimi naweza nikasema Mungu amenipa neema kubwa mno. Amenipa neema kubwa sana ambayo hata sikustahili.
Kwa namna gani?
Moja, yani hata hivi vitu vyote ambavyo ninafanyia maendeleo au ninafanyia kazi, sijawahi kufanya kazi nyingine zaidi kama nilivyoanza. Nikipiga biti ndio napata fedha, nanunua gitaa, nanunua maiki, nimenunua vifaa vyote vya studio kwa kupitia kazi hii. Pia mafanikio ni makubwa sana. Kazi hii imenitambulisha sehemu mbalimbali. Kwa mfano, huduma ya uimbaji imenitambulisha hapa Dodoma, Singida. Kwa hiyo nimekutana pia na waimbaji wakubwa na pia wamefurahia kazi. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, mafanikio ni kama hayo makubwa sana.
Sawa, lakini pia popote penye mafanikio bana, waga hapakosi changamoto, ama safari yoyote iliyo nzuri ikawa na matunda waga ina misingi yake na changamoto. Changamoto gani ambayo inakukumba au imekukuta kwenye hii kazi yako mpaka muda mwingine ukawa unatamani kabisa kukata tamaa na kuachana haya mambo?
Changamoto zipo mahali popote penye mafanikio hapakosi kuwa na changamoto. Kazi hii imekuwa na changamoto hasa wakati nikiwa nipo Singida. Yani nilikuwa napitia changamoto. Kwa mfano, unakuta wakati wa masika huwezi ukapata wateja. Au unaweza ukashangaa unakata miezi mitatu minne, anakuja mtu anakwambia mimi ninaomba unitengenezee biti mbili. Sasa tayari ukiangalia wakati huo sikuwa nafanya kazi nyingine yoyote, kwa hiyo inakuwa inanipa wakati mgumu sana. Au wakati mwingine mtu anakuja anakwambia bwana, mimi nina nyimbo labda moja, alafu anakuja na 15,000, na hapo anataka umpigie biti pia umrekodie, umfanyie mixing na mastering.
Wakati huo gharama halisi za kurekodi wimbo kwenye kila kitu ni shilingi ngapi?
Wakati huo nilikuwa nafanya kwa 50,000.
Na sasa hivi
Sasa hivi nafanya 100,000, yani kuanzia 100,000 na kuendelea.
kwa mtu sasa hivi akija na 50,000 hapa atoboi.
Hapana, sifanyi kabisa.
Sio zile za 50,000, sio zile za 15,000 tena.
Hakuna, hizo level tushapita. Matarajio yangu makubwa kwenye hii huduma ni kuwasaidia watu waweze kuifikisha Injili kwa urahisi zaidi duniani. Yaani ndio matarajio yangu makubwa. Kwanza kwenye huduma yangu ya uimbaji ni ili kazi ya Mungu iweze kufika. Matarajio yangu makubwa ili iweze kufika kwa urahisi katika taifa la Tanzania na nje ya taifa la Tanzania, duniani kwa ujumla. Na kwa upande wa watu ni kuwasaidia pia watu ili waweze kuifikisha Injili kwa urahisi zaidi kwa kupitia huduma hii ya uimbaji. Yeah.
Sawa. Tangu umeanza kufanya hii kazi kwa sasa hivi, unaweza ukaandaa ukapiga biti likakamilika kwa, unaweza ukatumia muda gani kutengeneza biti kabisa la wimbo mpaka ukakamilika, sauti, mixing, kila kitu? Ukatumia muda gani?
Kwa upande wa biti itategemeana kwa sababu biti unaweza ukaandaa kwa lisali moja, masaa mawili, masaa matatu, inategemeana na aina ya biti au pia na aina ya utunzi wa mtungaji atakuwa ametungaje huo wimbo. Kwa sababu kuna biti zingine unaweza ukapiga hata ndani ya lisali moja, nusu saa ukawa umemaliza.
Sawa, mwisho kabisa tutoe fursa kwa watu wengine ambao wanakutazama sasa hivi, wengine wapo mikoa mbalimbali, wanatamani siku moja waje kufika hapa katika studio za JGPs kwa ajili ya kazi hii. Huenda wengine wanataka mabiti, wengine wanataka kurekodiwa nyimbo zao. Hebu unaweza ukatoa maelekezo ya namna gani watakufikia na kukupata pia.
Kwanza kabisa niwakaribishe sana wakazi wa Dodoma na Tanzania nzima kwa ujumla. Napatikana hapa Suguni, ukifika maeneo ya stendi ya mkoa 88, kuna eneo moja wanaita Nzuguni Boda. Ukishafika pale unachukua bodaboda ambayo itakuleta mpaka hapa. Napatikana kanisa la TAG Nzuguni B kwa Pastor Kalebi anaitwa Kalebi Mnyawi.
Sawa, labda mawasiliano ya simu kwa yule ambaye anatamani tu. Unafanya pia huduma ya kuchonga mabiti na kuwatumia watu kwa njia ya WhatsApp, eh?
Yeah, inawezekana.
Kuna mtu mwingine anahitaji tu maybe akupe melody kwenye simu, mchongee biti, mtumie, mnaweza mkawasiliana, unaweza ukamwachia mawasiliano.
Okay, asiwe na wasiwasi kwa sababu inawezekana. Ninafanya kazi nyingi sana kwa sababu kuna watu wengine wananitafuta, wengine wako Zanzibar, wengine wako Nairobi, wengine wapo Nigeria, wengine wapo Amerika. Kwa hiyo unakuta mtu unatuma sauti, mimi nakufanyia kazi ya biti, then nakutumia biti unaisikiliza, unafanya malipo. Kwa hiyo namba zangu za simu unaweza ukanipigia moja kwa moja au ukanitumia ujumbe WhatsApp kwa nambari zifuatazo: 0759 0759 714 799. Hiyo ni namba ya Voda, lakini pia inapatikana WhatsApp. Pia kwa namba nyingine ya Airtel unaweza ukanipata kwa namba ya 0688 342 au 342 888.
Sawa, kupitia namba hizo basi, msikilizaji na mtazamaji, unaweza ukamtafuta Jackson Simon Yohana na ukafanya naye huduma ama ukafanya naye kazi.
Yeah.
Kikubwa ambacho nimejifunza siku ya leo kutoka kwake ni kwamba hii anachokifanya hapa si kazi ya kumpatia pesa tu, bali ni huduma. Lengo lake ni kwamba anafanya mziki mzuri sana wa nyimbo za Injili ili kurahisisha Injili iende kimataifa, naweza nikasema hivyo.
Yeah.
Lakini kabla sijaondoka hapa studio, nilikuwa natamani pia atuonyeshe ni kwa namna gani ambavyo anaweza kuchonga beat. Jackson, mimi pia natamani kuimba.
Sawa, sawa.
Natamani kuimba, natamani unijaribishie hapa, unipigie kabiti. Wakati tunazungumza hapa, nikawa na tafakari uzuri wa mbinguni.
Yeah.
Na wakati natafakari uzuri wa mbinguni, nikawaza siku moja tutafika mbinguni kwa imani hiyo. Sasa wakati tunafanya mahojiano hapa, ukasema kwamba kuna wimbo unasema duniani tunapita, kuna kitu kikanipiga pa, nikaanza kufikiria hivi ni kweli siku moja na mimi nitakufa. Sasa wakati nafikiria hivyo, nikawa nawaza kuna wimbo mmoja wa tenzi ukanijia kichwani, unaimbwa kwa mji wa mwangaza hapana usiku hautapita tena, hapana usiku.
Oh. Siku.
Sasa katika ile wimbo kanapiga, nikatamani tupige sample moja hapa, unipigie tuone ni kwa namna gani ambavyo unaweza ukachonga biti na namna ambavyo unaweza ukarekodi.
Sawa.
Natamani pia tujaribu kurekodi walau kipande kidogo cha huo wimbo, lakini pia itakuwa kazi nzuri zaidi ambavyo tutamuonyesha msikilizaji wetu na mtazamaji wetu akaona ni kwa namna gani JGPs wanapiga magitaa, wanapiga kinanda, wanatengeneza beats na wanarekodi, ili watu wasije wakasema watu wamepiga porojo tu, hamna walichokifanya hapa. Kwa hiyo msikilizaji, mimi na Jackson hapa sasa hivi tunataka tupige beat, nataka tupige beat kidogo hapa, atuonyeshe mitambo yake ni kwa namna gani ambavyo anaweza akapiga biti, akachonga biti vizuri la Mji wa Mwangaza, afu mimi nitaliimba hapa, utarekodi, afu utaona ni kwa namna gani JGPs wanafanya kazi nzuri bora hapa mkoani Dodoma. Twende kazi.
Kwa mji wa mwangaza hapana usiku, hautapita tena, hapana usiku. Kwa mji wa mwangaza hapana usiku, hautapita tena, hapana usiku.
Mtazamaji wa YOA TV, pasina shaka umesikia namna ambavyo tumeweza kurekodi wimbo hapa Mji wa Mwangaza. Bila shaka na mimi ninaweza kuimba, utanidondoshea kwenye comment hapo kwamba Yosia Emmanuel naye anaweza akaimba vizuri tu ama namna gani vipi, au nimechange au nimezingua. Lakini kikubwa ni kwamba tutaka tuonyeshe namna gani ambavyo mziki mzuri wa Injili unapaswa kuwa. Toni namna ambavyo zimetembea, namna ambavyo amekupigia gita. Ni gita gani ile umeipiga?
Ni solo guitar.
Ile ni solo gita. Ni kwa namna gani ambavyo gita solo imepigwa, kinanda ambavyo kimepigwa.
Yeah.
Lakini nina swali moja tu ambalo sikumuuliza Jackson. Samahani, unaweza ukageukia kamera kidogo nikuulize swali moja la mwisho wakati tunafunga funga. Ni mpaka sasa hivi hivi vifaa vyako vyote vya hapa studio kwa hesabu ya haraka haraka vinaweza vikawa kama vimegharimu shilingi ngapi?
Kwa haraka haraka ni takribani milioni 7 kwa hivi vilivyopo hapa.
Kuna vingine havipo pia hapa.
Yeah.
Sawa, mtumishi wa Mungu, Mungu kwanza akubariki sana, hongera sana kwa huduma yako.
Amina.
Msikilizaji na mtazamaji wa YOA TV, kwa wewe ambaye maybe unatamani kufika kwenye studio za JGPS siku moja kuja kujipatia mziki wenye upako wa kimungu, nikusihi tu kwamba ama nikupe maelekezo ya mwisho japokuwa Jackson amekupa hapa. Unaweza ukafika moja kwa moja, ukifika kwenye stendi kuu ya mabasi hapa mkoani Dodoma, chukua bodaboda, bajaji ambazo zitakupeleka moja kwa moja mpaka maeneo ya Nzuguni Boda. Ukifika kituo cha Nzuguni Boda pale ukashuka, chukua bodaboda, ni takriban shilingi 1000 tu kutoka hapo mpaka maeneo ya Nzuguni B katika viwanja vya kanisa la TAG. Ukifika hapa katika viwanja hivi vya kanisa la TAG, basi utapata studio za JGPS ya Jackson Gospel Production Studio. Namba zake za simu ni hizo zinazopita kwenye skrini yako, unaweza ukampigia. Mimi nikwambie tu kwamba kutoka hapa mkoani Dodoma sina la ziada tena, na haya ndiyo ambayo nilikuwa nimekuandalia siku yote ya leo. Nipo na mpiga picha wangu Bamani ambaye nimekuwa pamoja nami, ambaye tumekuwa wote katika safari hii tangu mwanzo mpaka mwisho wa mahojiano haya. Nikusihi tu kwamba endelea kufuatilia YOA TV, na kama bado hujasubscribe, subscribe sasa, kisha bonyeza kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Mungu wa mbinguni akubariki sana.